Hili jambo ni kwamba tunalichukulia ni jambo rahisi sana, yani hata tunavyolizungumza. Hebu fikiri hivi, polisi mwajiriwa wa umma, anafanya kazi ya jamhuri. Jamhuri sio mali ya CCM wala mali ya Chadema, ni mali yetu sote, ni mali ya Watanzania. Anakwenda kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya Mtanzania ambaye anajua ni innocent. Communication zinafanyika, ina maana huyu Msemwa ambaye amefanya kazi Msimbazi kwa taarifa tulizonazo, na amefanya kazi Oysterbay, hajawahi kufanya kazi Central, anachukuliwa kama specialist wa kutoa ushahidi wa uongo, yani ni kama mercenary, mtu wa kukodi anayekodiwa kwenda kutumika kuumiza watu. Wakati huo anajua Freeman ana mke, ana watoto, ana familia kubwa ya chama anachokiongoza, anajua kabisa mambo anayoyasema sio ya kweli. Yeye binafsi, at least kwa yeye binafsi hayajui, ameelekezwa, anaenda kutoa ushahidi huo.
Kaka Heche, Kamanda Heche,
Nakusikia.
Tukuombe kidogo uongeze sauti kama utaweza, kwa sababu tunapata pia back channel kwa watu wa Facebook wanapata shida kukusikia. Sauti iko chini kamanda, tunatamani kukusikia.
Sawa. Sawa. Yani ninachokisema ni kwamba tukilifikiria vizuri hilo jambo kwa uzito wake na kwa upana wake, kwamba jamhuri sio chombo cha watu fulani, ni jamhuri actually ndio inapaswa kusimamia kila mtu apate haki. Kama mtu anapata haki ya amekosa, kama anafungwa, hiyo ni haki yake akifungwa kwa sababu amekosa. Kama mtu hana kosa, ina maana asipewe mambo ambayo hayamhusu, yani asipewe kesi ambayo haimhusu. Sasa hebu fikiria askari servant ambaye analipwa kwa kodi ya Watanzania wote, ikiwemo hela ambayo anatoa Freeman Mbowe, anamchangia yeye huyo jamaa kulipwa mshahara, anakwenda kutoa ushahidi wa uongo ambaye at least yeye anajua kabisa ni wa uongo. Anajua yeye, tukienda kwenye station diary au vitabu vingine vyote vinavyoonyesha askari ambao wapo kwenye kituo fulani fulani, yeye hajawahi kuwa Central, amekuwa askari ambaye alikuwa anafanya kazi Oysterbay na Msimbazi. Anakwenda anatoa ushahidi wa uongo. Ina maana huu ushahidi umekuwa coordinated na watu wa serikali, kwa sababu haiwezekani kwamba Msemwa amejipeleka mwenyewe. Ina maana wakubwa, kuanzia OCD wake, OCS wake, baadaye RPC wake, labda RCO wake, labda na viongozi wengine, kwa sababu hii ni kesi kubwa, atakuwa labda na IGP amekuwa briefed kwamba tunamchukua huyu akatoe ushahidi wa uongo. Hebu fikiria magnitude ya uharibifu wa aina hiyo kwenye nchi yetu. Hebu jaribuni tu kuifikiria kwa uzito huo kwamba IGP anakuwa briefed kwa mfano, kwa sababu haiwezekani, mimi siamini, at least mimi siamini kwamba mtu anaweza kutolewa askari ambaye wanajua sio wa hicho kituo akatoa ushahidi wa uongo ambao wanajua ni wa uongo bila hivi vyombo vyote kuwa briefed. Kwa hiyo wanajadiliana, wanamwambia bana, wewe kwa hiyo nenda utoe ushahidi, utasema hivi, utasema hivi. Na IGP anajua na nani anajua kwamba hawa watu wanaenda kutoa kesi ya uongo. Sasa nani yuko salama kwenye nchi kama hii? Na imagine kwamba hiyo ni kesi kubwa inayomhusu mtu kama Freeman. Mwananchi wa kawaida kule kijijini ambaye wanataka wakupoteze, watakufanyaje? Kwa hiyo kuna uharibifu ambao kwa kawaida kabisa huko mbele watu watatakiwa kuwajibika kwa kiwango kikubwa, ili kwa sababu kama uongo huu umefikishwa hapo, kama watu wanajadiliana kwenda kusema mambo haya ya hatari, kutaka kumuimplicate mtu kwa kitu cha uongo, hawa watu wanaweza kufanya kitu chochote cha kuumiza mtu kwa uongo. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ya mfumo, na kama imekuwa sehemu ya mfumo, Kuiondoa itabidi nguvu zitumike, hao watu wakitoka madarakani na watu wawajibishwe kweli kweli, ili watu wengine wajifunze. Kwa hiyo mimi ni jambo ambalo nikijaribu kulifikiria, na niliwahi kusema kwenye kesi yetu tulioshtakiwa pale Kisutu tukafungwa. Nilimuuliza dada mmoja aliyekuja kujitambulisha kama mtumishi wa halmashauri, anaitwa Viki. Nikamwambia, Viki, wewe ni kibinti mdogo, nje pale tumetoka. Wewe ni binti mdogo, unakuja kutoa ushahidi wa uongo dhidi yangu. Mimi na watoto, labda na wewe una watoto, ili nifungwe niache watoto wangu, at least ningekuwa nimefanya hilo jambo. Yaani unataka nifungwe kwa uongo, niache watoto wangu wateseke, ili wakwako waishi vizuri kutokana na mimi kufungwa. Yaani watoto wako waishi vizuri, sio kwa sababu wewe unafanya kazi nzuri huko ulikoajiriwa. No, wafungwe kwa sababu wewe watoto wangu wateseke, familia yangu iteseke, mimi mwenyewe niteseke, wewe uishi vizuri. Sasa level ya hivyo ya mambo ni zile level ambazo mwisho wa siku zinakuja kuleta matatizo makubwa, hata machafuko kwenye nchi. Lakini tutaongea, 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 tujue mwenyekiti atashinda na atatoka. Inaweza kuchukua muda, lakini atashinda na atatoka. Sisi tulioko nje, na hili huwa nalisisitiza sana, tuwajibike kuhakikisha tunakiandaa chama kwenda kubadili nchi hii, kwenda kuchukua dola ya nchi hii. Namna pekee ya kubadili chama hiki na kukisababisha kiende kushinda dola, namba moja ni kila mtu wetu, kila mmoja wetu ajiunge na mfumo wa Chadema Digital. Kujiunga na mfumo wa Chadema Digital, huko mbeleni tunaweza kusema chama chetu hakina ruzuku, lakini tunahitaji kila mtu aweze kuchangia shilingi 500 kwa mwezi, ambayo haimshindi mtu yoyote. 500, shilingi 100, 200, 300, 500 kwa mwezi. Tukiwa na watu milioni 4 au milioni 2, tukiwa na watu milioni 2 wanaoweza kutoa shilingi 500 500, tunazungumzia bilioni 1. Tukiwa na watu milioni 4 ambao wanaweza kutoa shilingi 500 500, tunazungumzia bilioni 2. Tukiwa na bilioni 2, tutakuwa na hela za mafuta, tutakuwa na ofisi kila wilaya, tutawalipa makatibu, tutaweza kuhakikisha tunafanya kazi ya siasa ya kuiondoa nchi hii kwenye mikono ya serikali. Na lazima vijana wajue, hatutaondokana na umaskini kwa kukaa tu, tutaondokana na umaskini kwa kuweka watu responsible madarakani watakao invest deliberately kwenye kuondoa umaskini wa watu. CCM kwa miaka 60 hawajawahi kufanya hivyo, hawajawahi kuattempt na hawana mpango huo. Ndio maana watu wanaweza kuwekeza kwenye lidude kama Stiegler's Gorge ambalo linaenda kuwa white elephant, lakini zimewekwa pale trilioni 10 za Watanzania. Nobody cares. Ndio maana mtu anaweza kuchukua shilingi bilioni 64 akaenda kujenga uwanja kijijini kwake wa ndege na sasa hautumiki. Nobody cares. Hizo pesa zingewekezwa kwa vijana, leo tusingekuwa na machinga na umachinga. Kwa hiyo vijana wanajua lazima washiriki kwenye jukumu la kuiondoa CCM, na CCM ikiwaondoka madarakani wao watatoka kwenye umaskini. Njia ya kuwaondoa ni njia sahihi za kidemokrasia, ni njia za watu kujiunga na chama chetu kwa njia za kidigitali na kuhusika kwenye kuchangia chama ili kijiendeshe. Asante sana.
Mheshimiwa Pambalu, karibu.
Ni kushukuru da Hadija, naomba na mimi nichangie kidogo. Kwanza mimi sikubaliani kwamba jaji ameanza kujirudi. Hii mimi hapana, nitakuwa wa mwisho kukubali kwamba jaji ameanza kujirudi baada ya kuendesha kesi katika misingi ya haki na kutoa haki kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe si gaidi. Msimamo wangu unaimarika kutokana na situation ya jana. Situation ya jana ambapo jaji kwenye kumbukumbu zake zilionyesha kwamba hakuwa ameandika chochote kuhusiana na dispatch, wakati juzi Lembrose Mchome alizungumza kuhusiana na dispatch na jaji alivyopaswa kurejea alipata mushkil kujua ni wapi aliandika, yani kwamba hakuandika kuhusiana na swala la dispatch. Hii ni jambo kubwa sana, sema tu hatujalipa Hatujalipa uzito kulijadili kwa mapana yake kwamba hoja zinapokuwa na nguvu upande wa utetezi, jaji haandiki. Hiyo ndo message pekee ambayo nilipata jana baada ya kuona hakuandika kuhusiana na dispatch, na mimi naamini hiyo ndio sababu ilipelekea akakubaliana zile barua na dispatch ziweze kuingia, kwa sababu alikwepa kulaumiwa binafsi, maana aliyeibua hoja ya kwamba dispatch haijaandikwa ni aliyeibua hoja binafsi kwamba haikuandikwa, aliyeibua hoja binafsi kwamba haikuandikwa alikuwa ni wakili wa serikali.
Adija.
Pengine angeibua upande wa utetezi angesema hiyo mi sijaona, lakini kwa kuwa wakili wa serikali alisema jamani, jana kuna dispatch, jaji tukumbushe, na jaji akaonekana hakuwa ameandika, akaona huu mzigo unaangukia kwangu. Pengine angekuwa amesema mtu wa utetezi, jaji angesema hilo sikulisikia na halipo hivyo. Na sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza, iliwahi kuhappen huko nyuma pia jambo kama hilo hilo kuhusiana na jaji kufanya nini, kuandika. Sasa mimi jambo ambalo ninaona kwamba ni jambo baya sana, ushahidi wa Mchome kwa kiwango kikubwa unaonyesha kwamba Msemwa hajawahi kuwa polisi pale Central. Maana kinachobishaniwa hapa ni kwamba wakina Ling'wenya na Adamo hawakupelekwa Central, hawakupelekwa Central. Na upande wa jamhuri umemleta Msemwa aseme kwamba walipelekwa Central. Ukiangalia vile vitabu vya kupokea mahabusu pale Central ambavyo walivileta vinaonyesha kwamba kwanza kuna pini zimebanwa na gundi na vitu vingine kama hivyo, zinaonyesha mwaka elfu mbili na yani mtu aliyepokelewa mwaka 2021 amewahi mapema kuliko aliyepokelewa mwaka 2020, kuonyesha kwamba ilikuwa ni forgery. Sasa wanaforge documents, sasa wanaforge na shahidi ambaye ni Msemwa ambaye kiukweli ni polisi wa pale Oyster Bay. Kwa hiyo Mchome amekuja kudhihirisha kwamba huyu Msemwa huyu siye polisi wa Central bali ni polisi wa Oyster Bay, kwa sababu katika tarehe hizo hizo ambazo anadai alikuwa Central ndizo tarehe alizonipokea mimi pale Oyster Bay, na nyaraka zile ambazo tuliomba jana ziingie ama shahidi aliomba jana ziingie, zinaonyesha kabisa kwamba huyu Msemwa alikuwa wapi, alikuwa Oyster Bay na wala sio Central. Kwa hiyo hii kesi inaendelea kudhihirisha uongo wa jamhuri, inaendelea kudhihirisha uongo wa mashahidi au wa serikali ambao ni polisi, na sio kwa mwenyekiti peke yake. Walifikia hatua ya kumwekea Mdude Nyagali madawa ya kulevya kule Mbeya, na wakasema ni ya kwake. Mpaka jaji hakimu aliyekuwa anasimamia ile kesi asema sioni mazingira ya kuonyesha kwamba Mdude ameweka madawa ya kulevya kwake, isipokuwa ninashawishika kuamini kwamba haya madawa ya kulevya yaliwekwa na upande wa mapolisi. Kwa hiyo mapolisi wetu, hii kesi ya mwenyekiti pamoja na kuonyesha udhaifu wa mambo mengine mengi, lakini pia unaonyesha uonevu wa jeshi la polisi dhidi ya raia. Sasa ikiwa wanaweza wakamfanyia mwenyekiti kiwango, wakafanya kesi inayomhusu mwenyekiti forgery kubwa namna hiyo, uamini kwamba kuna maskini wengi sana wasiokuwa na profile kubwa, watu wasiokuwa na watu wa kuwasemea, wengi wako magerezani kwa uongo wa mapolisi. Na hii inaleta ghadhabu na hasira sio tu kwa Watanzania bali kwa Mwenyezi Mungu pia. Mungu hapendi dhuluma, Mungu hapendi kusingizia watu, Mungu hapendi kuwafunga watu kwa hila, Mungu hapendi vitu kama hivyo viweze kutokea katika taifa. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia hii kesi na naamini itafichua mambo mengi sana. Waliomdanganya Chifu Hangaya kwamba hii kesi inaweza ikaipa profile CCM na serikali yake walimpoteza sana, kwa sababu dunia inaelewa kwamba Mbowe anaonewa na amekuwa akionewa na watawala hawa, na kwa sababu hiyo watu wataendelea kuichukia CCM na serikali yake. Mimi hicho ndicho kitu ambacho ninaweza kusema, naweza kusema, naweza.